Hebu tuangalie mfano mwingine katika kutumia hii ambayo ni Direction Selection Tool. Mfano nikija hapa kwenye hii business card yangu niliyoitengeneza, nimetengeneza haraka haraka, ni business card. Unaweza ukaichonga humu kwa kutumia hizo shape mbalimbali. Ukitazama huku kwenye kona haijaendana kama vile ambavyo imekuwa katika kona hizi zingine. Umeona hizi kona zingine. Sasa hii inatakiwa ziendane, unafanyaje kurudisha ili umbo lako likae vizuri? Mimi nitakachokifanya nitazoom kwanza lile eneo la karibu, iwe karibu sehemu ile ambayo naizoom, alafu kisha nitabonyeza Direction Selection Tool, nitakuja nibonyeze hii anchor point, itatokea anchor point yangu, kisha nitaivuta ndani kidogo kama hivi. Umeona mambo yanavyokuwa marahisi, na hii nitaivuta kidogo, labda hata ziweze kukutana hivi, zinitengenezee umbo langu liwe lenye kupendeza. Kwa mpaka hapo nakuwa tayari nimeshaweza kulinganisha shape zangu pande zote, upande huu na huu na huu na huu, zote zinakuwa zimelingana na zimependeza. Hiyo ndiyo kazi ya Selection Direction Tool kwenye upande huu ambao ni wa Adobe Illustrator. Tutaenda kuangalia zana nyingine ambayo tunaita ni Group Selection Tool, yani uchaguzi wa kikundi ndani ya hii ambayo ni Adobe Illustrator. Tutaangalia ni namna gani inavyofanya kazi. Kwa hiyo usiache au kuishia hapa kwenye kutazama hizi video zenye kujifunza namna ya kuitumia Adobe Illustrator zana kwa zana, hatua kwa hatua. Mimi jina langu ni Abu Haifad Fadi na hii ni Graphics Infos.